Nimekuja niseme arĩa matwaraga ndeto, arĩa mathiaga kwago gũtwara ndeto ciaku, leo ninasema wale wanapeleka na hawa wachawi, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Ndio. Ehe. Matware. Eh. Eh. Ehe. Eh. Moto. Moto.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana
Ndio.
Wakasema saba umenunua lakini hautaifurahia.
Ndio. Yes.
Wakasema umeolewa lakini hautafurahia.
Eh. Eh.
Nimekuja nikuambie hiyo maneno yao inafika mwisho leo.
Ndio. Eh. Inafika mwisho.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu maono ya watu wa Mungu inatimia.
Yes. Eh. Inatimia.
Sema haleluya.
Amen.
Juzi walikuwa wamesikana na wakasema hatutajenga.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati tulisimama tukatetea maono yetu kama Jesus Winner, tuko karibu kumalizia.
Ehe. Yes. Eh.
Na mimi nimekuja niseme Pastor Mburu na Pastor Nathan watatetea maono yako na ni lazima itatimia kwa jina la Yesu.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Ah. Itatimia. Maono.
Sema kwa jina la Yesu, maono yako itatimia.
Hey. Maono yangu itatimia.
Sema amen.
Amen.
Hoya guoko gwaku na igũrũ.
Oh, Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maono niliyo nayo lazima itatimia.
Maono niliyo nayo lazima itatimia.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo no gĩgũkinyanĩra, no gĩgũkinyanĩra.
In the name of Jesus. Hey. Hey. No gĩgũkinyanĩra.
Toka kuga atĩrĩrĩ, maono yako itatimia kwa jina la Yesu.
Hey. Maono itatimia kwa jina la Yesu.
Soma Nehemia 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Nehemia. Kitabu ya Nehemia 6 mstari wa kwanza inasema hivi: basi ikawa walipoarifiwa
Inasema aje? Mstari wa kwanza inasema aje? Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia.
Sanibalati na Tobia na Geshemu Mwarabu.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna mtu alisikia, kuna mtu alisikia, kuna mtu alipelekewa habari ya kwamba umeanza safari.
Hey. Ehe. Ehe. Eh.
Kuna mtu aliambiwa ya kwamba umeanza kujenga.
Ehe. Ndio.
Kuna mtu aliambiwa umehudumiwa kwenda ng'ambo.
Ehe. Ehe.
Maandiko inasema waliposikia wakaanza mipango.
Ehe. Waliposikia. Ehe. Ndio.
Waliposikia ya kwamba Nehemia anajenga ukuta, Biblia inasema Sanbalati na Tobia wakainuka.
Eh. Ehe. Ndio. Eh. Yeah. Wakainuka.
Nimekuja leo nitangaze Sanbalati na Tobia aliyeinuka kwa maisha yako akuzuilie.
Ehe. Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh.
Nasema leo, nasema leo, Jehova anamuondoa, Jehova anamuondoa.
Leo, leo, leo. Leo. Jehova amuondoa. Eh. Anamuondoa.
Sema amen.
Hallelujah.
Inua mkono, sema Sanbalati na Tobia na nani mwingine?
Sanbalati na Tobia.
Haleluya. Neke patia pastor microphone nyingine. Haleluya. Ambia jirani ni Tobia, ni Sanbalati. Oya guoko gwaku na igũrũ. Sema Tobia na Sanbalati leo. Sema leo, sema leo, Tobia na Sanbalati wakuzuilia maono yangu, Jehova anawaondoa, Jehova anawaondoa.
Eh. Eh.
Nimekuja nitangaze Sanbalati wako na Tobia, Jehova amuondoe kwa jina la Yesu.
Eh. Yes. Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Soma baba, soma, soma, soma. Are you okay? Hai. Neke. Ni nini baya? Ni Tobia. We, neke. Ambia jirani hata walete nini? Leo tunamalizana na wao. Ambia jirani leo tunamalizana na wao.
Leo tunamalizana na
Sema haleluya. Ni wangapi wamechoka na Tobias?
yeye.
Ni wangapi wamechoka na Sanbalati? Sema leo Sema leo, Tobia, tunaachana.
Leo. Hey. Tunaachana.
Sanibalati, tunaachana.
Hey.
Kuna watu ndani ya nyumba hii wangekuwa mbali sana, lakini Tobia alisikia, Sanibalati alisikia.
Tunaachana. Hey. Ndio. Yeah. Hey. Yeah. Hey.
Leo nimekuja nitangaze, hata kama alisikia, hata kama walisikia, maono yako haitazuilika.
Ehe. Ndio. Hey. Ndio. Hallelujah. Haitazuilika.
Soma basta.
Inasema hivi, basi ikawa walipoarifiwa Sanibalati na Tobia.
Inasema aje? Basi ikawa walipoambiwa. Haleluya.
Na Geshemu.
Nataka tupelekane vizuri.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Ni kuambiwa waliambiwa ya kwamba Nehemia ameanza kuinuka.
Yes.
Ni kuambiwa waliambiwa watu wa Jesus Winner wameanza kuinuka.
Ehe. Eh.
Nimekuja niseme arĩa matwaraga ndeto, arĩa mathiaga kwago gũtwara ndeto ciaku.
Ndio. Ehe. Matware. Eh.
Leo ninasema wale wanapeleka na hawa wachawi, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Eh. Ehe. Eh. Moto. Moto.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema kuna watu walisikia.
Ehe. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakaenda kwa Tobias na Sanibalati, wakamwambia aje?
Ehe. Ndio. Na Geshemu pia Mwarabu na adui zetu hao wengine.
Na Geshemu pia Mwarabu Haleluya.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Oya guoko gwaku na igũrũ. Sema hata hao adui wengine, hao maadui wengine.
Hata hao maadui, hao maadui.
Mpendwa, kuna kitu nataka uelewe.
Ehe.
Kando na yule unafikiria, kuna mwingine anakukula.
Yes. Ehe.
Kando na yule unafikiria ndio adui yako, kuna adui mwingine.
Ndio. Ehe. Ehe.
Leo Bwana anasema ona thũ iria tũtoĩ, Ngai nĩagũcieheria.
Ehe. Yes.
Hata wale maadui hatujawahi waona, hatujawahi wajua, wanatukulia chini.
Nĩegũcieheria. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Leo Bwana anadilu na wao.
Oh, Amen.
Sema haleluya. Ambia jirani kuna maadui wengine haujui, lakini Mungu anawajua.
Kuna maadui wengine hawajui, anawajua.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna wengine tunakaa na wao hatuwajui, lakini Bwana anawajua.
Eh. Ndio. Ehe.
Kuna wengine tunakunywa na wao tutimoe, no Ngai nĩamoe.
Ehe. Tutimoe. Ngai nĩamoe.
Amenituma leo nikuambia ya kwamba hata wale maadui wengine hatuwajui, Jehova anakupigania kwa sababu maono lazima itatimia.
Yes. Eh. Yes. Ehe. Ndio. Anakupigania. Lazima maono itatimia.
Ambia jirani, shikilia maono.
Shikilia maono.
Sema haleluya.
Amen.
Hata vita ikiwa mingi, shikilia maono, kwa sababu Jehova ako upande wa maono, ako upande wako.
Ehe. Shikilia. Yes. Ehe. Ndio.
Ukiwa na maono uko na Jehova.
Ehe. Ndio.
Ukiwa na maono Jehova ako pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Hata kama watakuinukia wewe, jua Jehova ako pamoja na wewe.
Ehe. Oh, hallelujah.
Soma baba, soma.
Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine
Geshemu Mwarabu na adui zetu wengine. Hey.
Walipojua ya kwamba nimeujenga ukuta,
Walipojua nimeanza kujenga,
wala hayakusalia mavunjiko ndani yake.
Sema amen.
Amen.
Waliposikia umeanza kujenga, waliposikia umeajiriwa kazi, waliposikia umeolewa, waliposikia maisha imebadilika, wakaanza safari za kwenda kukumaliza.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema waliposikia Nehemia ameanza.
Ehe.
Haleluya.
Kujenga ukuta.
Waliposikia Nehemia ameanza mjengo, hawakulala wakimpangia.
Hawakulala.
Kuna watu hawaoni usingizi wakitaka uishi.
Oh, Jesus.
Kuna watu hawalali wakipigana na maono yako. Lakini leo nimekuja niseme maono ya wazee wa Jesus Winner lazima itatimia.
Oh, yes. Lazima itatimia.
Maono ya wamama wa Jesus Winner lazima itapitia.
Jesus. Lazima.
Nasema maono ya vijana wa hapa lazima itatimia.
Hey. Hey. Lazima.
Yeyote yako na maono na ako kwa ibada ya leo, nimekuja nitangaze hiyo maono yako lazima itatimia.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Hata kama kuna pesa, Jehova ako na pesa.
Lazima. Hey. Ndio.
Hiyo maono lazima itatimia.
Lazima.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna kitu shetani anapigana nayo ni maono. Maana mtu hana maono ni bure. Sanibalati ameinuka, Tobia ameinuka, amalize maono. Sijui ni nani ameinuka kwa maisha yako amalize maono yako. I don't know.
Maandiko imesema wengine hata hatuwajui. Kuna maadui wengine hatuwajui. Lakini Bible inasema Jehova atatupigania.
Oh yes.
Soma pastor, endelea.
Ijapokuwa
Ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango.
hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango.
Sema amen.
Amen.
Huyu ni Nehemia anaongea.
Ehe.
Anasema wameanza kupigana na mimi na bado niko kwa foundation.
Ehe.
Bado sijafika kwa mlango. Haleluya.
Amen.
Ile mlango unaona pale kuna ujenzi mwingine uko chini. Foundation. Sasa Nehemia anasema wameniinukia, ijapokuwa sijafika kwa mlango, ijapokuwa nyumba haijatoka chini, wameanza kunipiga.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie kitu moja. Adui anajua kule unaenda.
Mm-hmm.
Shetani anajua kule unaenda. Na kile anafanya ni kukuvuja moyo usiende kule unaenda. Sema amen.
Amen.
Shetani anajua ile maono uko nayo. Wachawi na waganga wanajua kile kiko ndani yako.
Oh yes.
Maadui wanajua kile umebeba na wanajua impact ya kile umebeba. Hiyo ndio sababu wanapigana na wewe. Maandiko inasema, Nehemia anasema, na hivi vita zote zimeinuka, hata sijaanza safari, sijatoka kwa foundation. Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliweka kazi, vita ikaanza. Kuna watu walitabiriwa, vita ikaanza. Halo.
Hello.
Kuna watu waliota ndoto, vita ikaanza. Kuna watu waliona maono, vita ikaanza. Kuna watu walisikia sauti ya Mungu ikiwaambia wanaenda mbali, vita ikaanza. Nehemia anasema bado niko chini, sijaweka mawe yote ya foundation, bado sijagawa hata milango, lakini Sanbalati na Tobia na maadui wangu wameanza kunipiga.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja nikutie nguvu, nikuambie shikilia maono yako.
Oh yes.
Ambie jirani, shikilia maono.
Shikilia maono.
Shikilia maono yako.
Shikilia maono.
Shikilia maono.
Oh yes.
Kwa sababu maono iko na vita.
Mm.
Maono inapigwa na wachawi na waganga.
Mm-hmm.
Maono inapigwa mpaka na watu wa familia. Maandiko inasema Yusufu akaota ndoto. Haleluya. Alipoota ndoto akawaambia watu wao ile ndoto, wakaona hii ndoto iko na maono makubwa sana. Maandiko inasema vita ikaanza. Naongea na mtu ako ndani ya vita, nimwambie usiondokee vita.
Oh yes.
Pambana na hiyo vita.
Oh yes.
Ukishinda hiyo vita, wote wanakupiga watakuinamia.
Ehe.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wale wanakupiga watakuinamia. Enda baba, soma
Mstari wa pili inasema Sanbalati na Geshemu
mstari wa pili nasema aje? Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwa Nehemia, wakamwambia njoo,
wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo, njoo tukutane huku
njoo tukutane huku.
vijijini.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kama kuna maroho inasumbuana na maono yako, kama kuna mapepo unafaa ukemee usiku na mchana, ni mapepo ya kule umetoka.
Yes. Mm. Ndio. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Nimesema nitaienda hivyo nikichanganya na mafundisho.
Mm.
Kama kuna roho, kama kuna mapepo inapigana na maono, ni mapepo ya mahali mtu amezaliwa.
Ndio.
Maandiko inasema Sanbalati na Tobia na maadui wakatuma ujumbe kwa Nehemia, wakamwambia Nehemia, tukutane kule kijijini. Haleluya.
Amen.
Inua mkono, sema kijijini siendi.
Kijijini sirudi.
Sema biashara haitafungwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anajua biashara ikifungwa unaenda kijijini.
Ndio.
Anajua ndoa ikiisha unarudi kijijini.
Ehe. Ndio.
Leo nimekuja nitangaze, Roho yote imekufuata kutoka mahali umezaliwa, ivunje maono yako.
Yes. Ehe. Ndio.
Leo tunaikemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo tunailaani.
Hey.
Sema tunailaani.
Tunailani pepo.
Sema pepo ya mahali nimezaliwa, mapepo ya kijijini lazima iachilie wazee wa hapa, wa mama wa hapa.
Hey. Ya vijijini. Hey. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema, haleluya, wakatuma mjumbe wakamwambia Nehemia, tukutane kule kijijini. Nehemia akasema aje?
Tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya
Tukutane huko kijijini katika nchi tambarare ya Ono.
katika ya Ono. Walakini
Walakini
walikusudia
walikusudia, sema haleluya, wamekusudia kukumaliza, wanakusudia kuvuka kazi yako, wanakusudia wewe uishe.
kunifanyia mabaya. Amen. Ehe. Ndio.
Maandiko inasema Nehemia akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akajua wananiita kijijini wakanimalize. Sema haleluya.
Amen.
Akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akajua Sanbalati na Tobia na maadui wananiita mkutano kijijini wakanimalize. Hakuna watu, hakuna kitu rahisi kama kumaliziwa mahali umezaliwa. Na ukitaka kuelewa, watu wengi walikuwa na biashara.
Mm-hmm.
Wakati walienda Gishagi kule umezaliwa, wakaona vile umeingia. Wakati ulirudi, maisha ikaharibika. Gari ikaanza kuharibika yenyewe. Biashara ikaanza kuharibika. Kwa sababu kuna mapepo ya kijijini, na kazi ya ile mapepo ni kuvunja maono, ni kuua maono.
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Especially mtu amezaliwa mahali kuna poverty. Na sisi wengi hapa 90% tumezaliwa kwa familia ziko na shida. Haleluya.
Mm-hmm.
Tumezaliwa kwa familia ziko na shida. Sisi ndio tunainuka tupambane na ile maroho. Sisi ndio tunasema hapana, haitaenda hivi.
Mm-hmm. Ndio.
Sisi ndio tunasema hapa kutaingia gari.
Mm.
Sisi ndio tumeinuka tunasema hapa kutajengwa nyumba ya mawe. Haleluya.
Amen.
Nayo ile maroho haipigani na watu wote. Sema amen.
Amen.
Inapigana na yule amebeba maono hata ya familia.
Mm-hmm.
Ile mtu amebeba change ya familia, huyo ndiye anapigwa. Inua mkono, sema hata vita inuke, lazima change itaonekana kwetu.
Hata vita inuke, lazima. Oh yes.
Sema hata wainuke, wainue uchawi, wainue uganga, lazima nyumba za mawe zitajengwa kwenu, lazima magari itasimama kwenu, lazima maisha itabadilika kwenu.
Hata wainuke. Hey. Ndio. Hey. Lazima. Hey. Lazima. Oh yes. Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema wakaambia Nehemia, tukutane kule Gishagi tuongee. Lakini Nehemia akiwa amejawa na Roho wa Mungu akajua marenda guthi kunina. Sema amen.
Amen.
Marenda guthie kunina.
Kunina.
Marenda guthie kunina kioneki giakwa.
Mm-hmm.
Endelea pastor.
Maandiko inasema hivi, walakini walikusudia kunifanyia mabaya,
Walikusudia kunifanyia mabaya,
na mimi nikatuma wajumbe kwao,
na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema
nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi,
hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka.
hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome?
Sema haleluya.
Amen.
Mpendwa, inua mkono wako kwa imani.
Oh, hallelujah.
Inua mkono wako kwa imani.
Oh yes.
Sema kile nimeshikilia.
Kile nimeshikilia, kile nimeshikilia, sitaachilia.
Sema kile nimeshikilia sitaachilia. Sema ile maono niko nayo sitaachilia, sitaachilia.
Hey. Ndio, sitaachilia, sitaachilia.
Hata kama vita ni mingi, usiachilie maono. Haleluya.
Amen.
Nehemia akajua mananiita kule nyumbani ndio mjengo isimame.
Amen.
Kuna watu wamemwaga hata material. Kuna watu wamemwaga mawe na mchanga. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama kuna kitu inakuwaga na vita ni mtu kujenga mahali amezaliwa. Sema amen.
Amen.
Waka kũrĩa ũciarĩirwo.
Gwaka kũrĩa ũciarĩirwo itabidi uombe sana. Haleluya. Itabidi uombe Haleluya.
sana. Amen.
Kujenga mahali umezaliwa.
Shikilia.
Kama ni ng'ambo, shikilia kwenda ng'ambo. Haleluya.
Amen.
Kama ni kubarikiwa, Mungu alisema we ni milionea, hata kama mfuko haina chochote, shikilia hiyo maono.
Yes. Ndio. Shikilia.
Shikilia. Leo nafundisha kuhusu maono. Kuna watu wameachilia maono kwa sababu ya kile walisikia. Kuna watu wameachilia maono kwa sababu ya vile waliambiwa. Lakini nataka nikufundishe leo, nikuambie maono yako sio yetu, ni yako.
Oh yes.
Ishikilie.
Shikilia.
Nehemia akajua hii maono ni mimi niko nayo, hii kazi ni yangu, hii ujenzi faida ni kwangu. Akasema mimi niko na kazi mingi sana ninafanya, niko na kazi iko mbele yangu, niko na maono niko nayo na siwezi nikaachilia.
Oh yes.
Endelea pastor.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi,
Nikatuma wajumbe kwao, nikasema hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi Nehemia, hata nisiweze kushuka.
hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome
Mbona kazi ikome hapo ninapoianza, niwashukie.
hapo ninapoiacha, niwashukie. Nao wakaniletea
Nao wakaniletea maneno kama hayo Say 4 times.
maneno kama hayo mara nne. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani 4 times.
4 times.
Hallelujah.
Amen.
Maono haijaribiwi mara moja. Maono haipigwi mara moja. Maandiko inasema mara ya kwanza Nehemia akawaambia ile maono niko nayo siwezi nikaiachilia. Maandiko inasema wakati walipatiwa ile waraka wakasoma, maandiko inasema hawakuchoka. Hawakuchoka. Walirudisha ile message mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Kwa nini wewe unachoka na mara ya kwanza? Kwa nini wewe unakufa roho na mara ya kwanza? Kwa nini una give up na mara ya kwanza? Kwa nini unaachilia kile umeshika na mara ya kwanza? Nehemia amejaribiwa 4 times, lakini akasema hii siwezi achilia. Inua mkono, sema hata vita gani inikujie, sitaachilia maono.
Hata vita gani inikujie, Sitaachilia maono.
Hata nikisikia wanaapa kuniua, sitaachilia maono yako.
Oh yes. Sitaachilia.
Hata nikisikia wamenigojea kwa barabara, na hiyo barabara ndio yangu ya kupitia, sitabadilisha barabara.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu akaambia Musa, hata Musa ndiye alikuwa ametumwa na maono makubwa, na kuna mahali lazima angepitia ndiyo maono yake itimie.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati alikuwa anaenda akakuta kakabila fulani inamwambia hapa Musa huwezi ukapita. Kuna maroho inasema hapa hautapita. Inua mkono sema nitapita.
Nitapita.
Asema nitapita.
Nitapita.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitapita.
Nitapita.
Hiyo mipaka wamekuwekea, ninataka nikuambie, nisaidie kutabiri ya kwamba utapita.
Hey. Ndio. Hey. Utapita.
Wapende wasipende, hiyo mipaka utapita.
Utapita. Utapita.
Wakajua ile maono Musa amebeba, ile ukombozi Mungu amebeba, Musa amebeba. Wakamwambia hapa haupiti. Sema amen.
Amen.
Akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, wamekataa nipite. Maandiko inasema Mungu akaambia Musa, tetea maono yako, enda upite na wao, enda upite na wao.
Enda upite nao.
Leo nimekuja nikuambie, tetea maono yako, tetea maono yako.
Ndio. Tetea.
Yeyote anasema haitatimia, wewe pita na yeye, pita na yeye.
Pita naye. Pita nao.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unajua, kuja kijana, kuja, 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 kujeni. Musa alikuwa ameambiwa hii line na hii utapitia hapo, umebeba ukombozi. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Musa anaambiwa, Kwa sababu kuna kujani nyinyi wawili, kuna watu wako kwa shida. Haleluya. Wana wa Israeli wako kwa shida, wameshikwa mateka, na Musa ndiye ako na maono. Haleluya.
Amen.
Ndiye ako na ukombozi, ndiye ako na baraka, ndiye ako na utajiri.
Ndio. Ehe.
Mungu akamwambia lazima upitie pale. Wakati alikuja akakuta kuna kajamii kanasema hapo hautapita.
Yeah.
Sema haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo maisha ya watu iko, hapo hautapita. Unajaribu inakwambia hapana.
Yes.
Kuna maroho inasema hautatajirika. Kuna mapepo inasema tumesikia Mungu akisema ujenge, lakini hautajenga.
Ndio.
Leo nimekuja nikuambie hiyo maroho yote tunapita nayo by fire, tunapita nayo by fire, kwa sababu kile Mungu alisema lazima kitatimia.
Hey. Hey. By fire. By fire. Hey. Lazima.
Maandiko inasema akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, ni wewe umeniambia nipitie pale ndio nibarikiwe, lakini kuna watu wamekataa.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Maandiko inasema Mungu akaambia Musa, enda upite na hiyo maroho.
Yes. Enda upite na.
Leo nimekuja na ujumbe nikwambie, pita na hiyo maroho, pita na hiyo maroho, na ukipita maono inatimia, nyumba inajengwa, maisha inabadilika.
Yeah. Yeah, Peter. Peter. Hey. Inatimia. Ehe. Ehe.
Nasema leo kila roho inakuzuilia, tunapita nayo, tunapita nayo.
Leo leo. Eh. Ndio. Tunapita, tunapita nayo.
Lazima maono ya watu wa Mungu isimame.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono, sema kila roho.
Kila roho.
Sema every spirit.
Every spirit.
Sema kila roho ya kule nimezaliwa inasema sitapita, inasema sitabarikiwa, inasema sitainuliwa.
Kila roho ya kule nimezaliwa inasema sita, inasema sitabarikiwa, inasema sitainuliwa.
Sema wewe roho, anza kuchomeka, achilia moto.
Wewe roho, anza kusoma.
Mara ya kwanza achilia moto, mara ya pili achilia moto, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Fire, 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 fire.
Nasema pita. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tupite.
Hallelujah.
Soma pastor, soma.
Inasema hivi,
Inasema aje? Edeni mketi.
nao wakaniletea maneno kama hayo
Wakaniletea maneno kama hayo mara nne.
mara nne, nikawajibu maneno kama yale mara nne.
Ambie jirani mara nne. Sema amen.
Amen.
Watu wakuu wa ndoto hawachokagi. Watu wa kuvunja maono hawachokagi. Sema amen.
Amen.
Mara nne. Na kile wanafanya hii bidii yote ni wavunje Nehemia. Haleluya.
Amen.
Ndio Nehemia aseme nĩndetĩkĩra. Rĩu reke wĩra ũcio ũikare. Reke kanitha ĩyo ĩke atĩa? Sema amen.
Amen.
Watu wengi wametoka kanisani si kupenda kwao, ni mara ya pili. Halo, ni mara ya tatu kusukumwa.
Hello.
Wakati umehudumiwa kuna ile umeshika. Sema amen.
Amen.
Wakati umehudumiwa uponyaji kuna kile umeshika. Kama wakati wageni walikuwa wanasalimiana hapa, mwenye alikuwa amenikaribia wa kwanza aliposema ametoka Kiambu, Mungu akaniambia pale, ombea huyo dada sana na uombee familia yao, kuna roho ya kifo imetumwa huko. Sema amen.
Amen.
Kuna roho ya kifo imetumwa huko. Kuna pepo ya kansa inashuguka huko ikitafuta mahali itajisikilia. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo Mungu akaniambia, na huyo anaruhusiwa hiyo, ndio ako na maono ya familia, ndio anaweza kabadilisha nyumba hiyo, ndio anaweza okoa ile familia, kwa sababu ndugu ni walevi, brothers ni walevi, hawajisaidii. Sasa mwenye ako na maono anaruhusiwa pepo. Inua mkono, sema pepo yote inarushwa kwangu leo kwa jina la Yesu.
Pepo yote inarushwa leo kwa jina la kila pepo inarushwa, inimalize, irudie wenyewe, irudie wenyewe.
Sema kila pepo inarushwa kwangu inimalize. Sema irudie wenyewe. Sema irudie wenyewe. Sema pepo ya magonjwa, sema pepo ya shida, irudie wenyewe, irudie wenyewe.
Pepo ya magonjwa, pepo ya shida, irudie wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Yule mtu ako na maono ya kuleta change, huyo ndiye anagogwa, huyo ndiye anagogwa. Na mimi najua hapa tuko na roho ya maono.
Hatutagogeka.
Oh yes.
Sema sitagogeka.
Sitagogeka.
Sema hata kama watanigonga sitagogeka.
Hata kama sitagogeka.
Lazima nitakamilisha.
Oh yes.
Lazima maono itasimama.
Oh
Lazima kile Mungu alisema kitatimia.